Habari za wakati huu. Kwa majina naitwa Yunus, ni msaikolojia tiba mnasi. Leo napenda kuwapa somo juu ya swala zima la kutokukata tamaa. Kutokukata tamaa. Kutokukata tamaa huanzia pale tu pale ulipoangushwa, ulipoumizwa, ulipokatishwa tamaa, ulipoambiwa maneno ambayo ya kufanya urudi chini na ukaamua kuyashinda na kusonga mbele. Ukweli ni kwamba historia nyingi tunazo, kila mtu na historia yake. Hakuna mtu asiyeumizwa, hakuna mtu asiyeumizwa kwa maneno, hakuna mtu asiyeumizwa kwa vitendo, hakuna mtu asiyeumizwa kwa vitendo vyake, matukio yake au kwa hali ambayo ilimzunguka. Lakini yaliyopita hubaki kuwa kumbukumbu, hubaki kuwa historia kwenye maisha yetu, ya kwamba cha kwanza kabisa yaliyopita yanatufunza, yanatufundisha kwamba kuna mabonde na milima. Lakini cha pili, yanatupa uimara juu ya kukabiliana na changamoto nyingine baadaye zinazokuja. Kwa sababu ukiwa unapata changamoto, matatizo, vikwazo na ukavikabili, maana yake utakuwa imara kukabiliana na vikwazo vingine vya baadaye kwenye njia ambazo sahihi ambazo uliweza kukabiliana na vikwazo vilivyopita. Lakini jambo la tatu, matatizo, changamoto hutusaidia kutuonyesha cha kwanza watu ambao ni sahihi kwetu na watu ambao sio sahihi kwetu. Kama inakutokea changamoto, inakutokea matatizo, alafu unaanza kuona kwamba yule rafiki yako ambayo mlipendana sana, rafiki yako ambayo kwa pamoja mliahidiana mtakuwa pamoja, au marafiki zako ambao mlikuwa wote kwenye bata, mlikuwa wote kwenye furaha, mlikuwa wote kwamba ukiwa nacho ni kwamba moja kwa moja wanakuwa ni ya kwako. Lakini baada ya kupata matatizo kwamba unaonyeshwa kwamba kundi kubwa la watu uliokuwa nao, mtu sahihi anaweza akawa ni mmoja kwako ambao anatakiwa usonge naye mbele, ili mradi kwa ajili ya kula naye matunda. Manake unayokota naye kuni ndiye utakaye kula naye chakula kikiiva. Lakini pia inaweza kukusaidia kwa mpenzi au mwenza ambaye unajua kabisa katika nyakati hizi zilizopitia, aidha za kiafya, ya kifedha, za kihaiba na nyinginezo, ni kwamba mwenza wako hawezi kuvumilia katika changamoto hizi ndogo ndogo. Je, hizo kubwa kubwa asi atapotea kabisa? Yaani kwa hiyo unaonyesha kwamba future yako inaamuliwa na changamoto unazopitia sasa hivi juu ya watu ambao watakao kuzunguka. Lakini cha pili, inaweza kusaidia kujua ndugu na jamaa ambao wako pamoja na wewe na ndugu na jamaa ambao hawako pamoja na wewe. Hiyo ni namna moja ambayo inaweza kukusaidia miongoni mwa faida ambazo zipo juu ya matatizo ambayo unayapitia. Lakini faida nyingine unajifunza juu ya mazingira, ni kwamba unapitia changamoto juu ya mazingira fulani, kwamba mazingira haya ndio yaliyosababisha matatizo. Kwa hiyo unaweza kutafuta mbinu ya kukabiliana nayo au mbinu ya kuweza kutatua changamoto hiyo. Uhalisia ni kwamba huwezi kubadilisha kilichotokea, ila unao uwezo wa kufanya maamuzi sahihi sasa hivi ili kuweza kuibariki kesho yako, kuweza kuipanga future yako, kuweza kuineemesha na kufanikiwa kesho, ambapo ukiwa na imani leo, kesho itakuwa inajipanga yenyewe. Cha muhimu ni kujizatiti sasa hivi. Usikate tamaa, usikatishwe tamaa na mtu. Yaliyopita ni historia, yaliyopita ibaki kumbukumbu ya kukuchagiza wewe kufikia mafanikio ambayo unayatarajia.